Faqalat ya Rasul Allah li ilayka hajatun khassatun as'aluka qada'aha, pamoja na kuwa ushatuombea kuna haja niko nayo hasa nataka uniombee. Fasalaha an hajatiha, Mtume sallam akamuuliza kile anachokihitaji amuombee. Faqalat lahu khadimuka Anas, mtizame huyo mfanyikazi wako Anas, kwa sababu Ummu Sulaim alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama Madina alimletea mtoto wake Anas radhiallahu anhu akiwa na umri wa miaka 10. Akamwambia, huyu mwanangu nakupa akutumikie. Akamtumikia Mtume sallam kwa miaka 10 aliyokuwa Madina. Mtume sallam akafariki Anas akiwa na miaka 20. Na ni manqaba Anas ibn Malik akitajwa wasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khadimuka Anas, yani turidu isti'tafahu alayhi. Ametumia neno hili ili Mtume salama amuonee huruma mtoto wake Anas radhiyallahu anhu. Thumma sa'alathu an yad'u lahu, kisha akamuomba Mtume sallama amuombee dua Anas radhiyallahu anhu wa ardhah. فدعا له صلى الله عليه وسلم دعاء يجمع بين خير الدنيا والآخرة. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwombea dua ambayo ilimkusanyia khairi ya dunia na akhira. Hakuna khairi katika dunia isipokuwa alimwombea, na hakuna khairi katika akhira isipokuwa amemwombea kwa maneno machache mafupi kabisa. Faqala Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Bas, Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Ewe Mola wangu, mruzuku Anas mali nyingi na watoto wengi, na umbarikie katika mali yake na watoto wake. Hii dua Mtume sallam amemwombea Anas radhiyallahu anhu wa arda. Qala Anas radhiyallahu anhu, Anas asema radhiyallahu anhu, fa inni lamin akthari al-ansari mala, hakuna yeyote katika ansar ambaye ana mali wakati ule kama mimi. Yani akawa yeye ndiyo tajiri kuliko ansaru wote wakati wake. Kwa dua hii aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbarathu Umayna ibnatuhu, na Anas alipokuwa mtu mzima alizeeka sana, mpaka mwisho tutataja katika hadith za siyam kuwa alishindwa mpaka kufunga mwezi wa Ramadhani kwa ule utu uzima, akawa alisha katika kila siku moja, kwa sababu Mtume sallama katika riwaya nyingine pia alimuombea umri mrefu Anas, akaishi zaidi ya miaka 100, bali ni miongoni mwa masahaba ambao walikufia mwisho mwisho, radhiallahu anhu wa arda. Kulitokea taun ndani ya mji wa Madina, afa ndani ya mji wa Basra alipokuja Al-Hajjaj, kulitokea taun kama alivyoeleza radhiallahu anhu. Wakafa watu wengi sana katika ile taun. Taun ni maradhi yoyote ambayo yakija yaenea na kuua watu wengi kama kipindupindu. Watu wengi huwa wafa. Anayeshikwa na ule ugonjwa yuanguka, yufariki. Anas radhiallahu anhu asema, mwanangu wa kike Umainatu ameniambia mimi, kwa sababu ashakuwa mtu mzima, aambiwa yeye annahu dufina lisulbihi maqdam al-Hajjaj, ay inda qudum al-Hajjaj ila al-Basra. Alipokuja al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akiwa amiri Basra, aambiwa Anas, kumezikwa katika watoto wako, wadhalika sanata 75, ikiwa ni mwaka wa Yani 75 baada ya hijra, azungumzia mwaka huo. Bid'un wa ishruna wa mi'a, watoto wake aliyowazaa yeye zaidi ya 120 walikufa katika siku tatu. Walikufa katika siku tatu kwenye taun. Alikuwa na watoto wangapi? 120. Na hii nafikiri leo ingeliwekwa katika yani ni rekodi ya dunia, kitu kama hicho. Lakini Anas, Mtume sallam alimwombea dua akawa na watoto wengi sana, mpaka aambiwa, unajua watoto wako walikufa wangapi? 120 na wamefariki katika siku tatu zile kwenye taun. Radiyallahu anhu. Min sulbihi, si watoto wa kuwalea, yani ni watoto wake mwenyewe, amewazaa mwenyewe. Leo mtu azaa watoto watatu sijui wanne, akwambia nataka tupange, wajua tupange mpango, kama ambaye yeye ndiye anayetoa riziki, kama ambaye yeye ndiye anayetoa riziki, na riziki yatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili suala la kupanga panga hili, ikiwa halina udhuru wa kisheria, ni makosa, kwa sababu Mtume sallama amehimiza tanakahu takthuru, zaeni muwe wengi, tena oaneni muzaeni muwe wengi. Mtume sallama atajivunia umma wake siku ya Kiyama. Hivi ndivyo alivyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Anas kumezikwa watoto wake akiwa yeye yuko hai zaidi ya 120 radhiyallahu anhu wa arda. Haula alladhina matu min auladihi wa sulbihi, hawa waliokufa hawa ni watoto wake haswa wanaotoka kwenye maungo yake, yani watoto wake wa kuwazaa. Duna asbatihi wa ahfadi, hapa tuzungumzie wajukuu na vitukuu, tuzungumzia watoto wake tu. Sasa fikiria wale watoto wake wale na wajukuu wake. Yani Anas alikuwa na jeshi kabla hajafariki. Hawa ndio watu waliopita, na haiwezekani sasa nawadokezea kitu sasa, haiwezekani kupata watoto 120 na kwa mke mmoja, haiwezekani. Sio mnifahamu ninachokizungumza, siendelei zaidi ya hapa, lakini mshaelewa ninachokizungumza. Lakini haiwezekani kuwa alipata watoto 120 na sasa mwanamke mmoja atazaa wengi wengi 15, hatu mpe 20, mpe 20 mmoja. Aya, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Fi alhadith kathratu almali walwaladi qad takunu sabila khairin wa barakatin wa falah. Mtu kuwa na mali nyingi na watoto wengi yawezekana kuwa ni njia ya kheri na kufaulu kwake. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لم يكن يدعو لأنس إلا بما فيه الخير له في دينه ودنياه. Kwa sababu Mtume sallam asingelimuombea Anas radhiallahu anhu isipokuwa lile jambo lina kheri na yeye katika dini yake na katika dunia yake. Kwa hiyo mtu kuwa na mali nyingi ama mtu kuwa na watoto wengi yaweza kuwa ni njia ya kheri kwake yeye na ni njia ya kufaulu kwake yeye. Na hii ni ikiwa mali yake ataielekeza katika kheri na chumo lake litakuwa ni la halali, na wale watoto awe atawakithirisha kwa kuwa na nia ya kukithirisha huu umma, wawe wengi watamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi ad-du'a bikathrati alwaladi walmal. Na hapa pia tupata faida, yajuzu mtu kujiombea dua mali yake iwe nyingi na watoto wake wawe wengi, pamoja na kukumbuka kuwa ajalie baraka katika mali yake na watoto wake, wala hakuna makosa katika hili, kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu.